Nilimtafuta juzi, naona simu yangu akakata. Yeah.
Napokea.
Yeah. Niko peace, mimi sina ugomvi na mtu.
Moja ya kipaji ambacho sasa hivi kinasumbua mjini kwenye Singeli. Inakuwaje mzee wangu?
Kama fresh.
Fresh kabisa. Bana, sasa hivi ni moja wa wasanii ambao Singeli wanasumbua sana town, si ndio? Ngoma zinaitika, vitu vinaenda. So far tangia umeingia kwenye game, maisha yamekuwaje? Yanaendaje sasa hivi? Kabla na sasa hivi ulivyo?
Na maisha yamechange kidogo, yamebadilika, sio kama zamani. Ya show nyingi tunapata, show nyingi, tunafanya kazi nyingi. Yeah.
Mtu akiangalia kuona bado ni janki kabisa, chalii tu. Akadiria miaka 19 20. Skuli una skuli sehemu yote pengine?
Kuna matatizo kidogo yalitokeaga kwa shule yeah.
Kwa imesimama. Lakini unapambania kwenye game hivi.
Yeah.
Rasmi uligundua lini una kipaji cha kufanya hicho unachokifanya leo hii na watu wanakuelewa?
Mimi kipaji changu kilijulikana na familia yangu mwenyewe. Yeah.
Mwaka gani?
Familia. Nyuma kidogo yani, yeah, hata kukumbuka yenyewe inakuwa ngumu.
Nyuma kidogo. Ukiangalia ni mtoto kama wangapi hivi? Kwa sababu najua wazazi ni ngumu sana kusupport kipaji kile ambacho anakiona, hususan wazazi wa Kiafrika. Watakwambia bana, soma bana, kama wanacheza mpira achana mpira, wewe mpira utakulisha, nitakuwa Ronaldo. Wewe wazazi walijuaje na wakaona bana, ngoja tukusupport? Kwani kwanza ni wangapi na walikuwaje wanazungumzia kwenye muziki kipindi unaanza kufanya?
Na mi kwa sababu familia yetu wenyewe imekuwa mazingira ya kimuziki, kwa changamoto sijatokea na changamoto yoyote kimuziki. Yeah, kuhusu familia yangu.
Ni familia ya namna gani hasa? Kishua sana ya kawaida au familia zetu za Kitanzania?
Ya kawaida tu. Yeah.
Au mnawakilisha wapi hapa
Na wao mnawakilisha Buguruni.
Buguruni?
Yeah.
Na mtaa sasa hivi unazungumzaje kuhusiana na kazi ambazo unazifanya?
Mtaa unakubali vitu na support, hivyo hivyo mnasaidia.
Presha kubwa sasa hivi. Game inaenda kwa kasi, Singeli inazungumziwa sana mjini. Kuna ngoma na Kidene MC, si ndio? Plani zako kuhakikisha kwamba una sustain, unaendelea kuwepo kwenye game kwa muda mrefu so far, watu waendelee kuona vizuri ambavyo unavifanya. Umejipangaje wewe?
Tuna ngoma nyingi zipo studio, kazi nyingi zipo studio, kwa tunasubiria muda tufike kazi ziachie.
Kuna plani ya album pengine, EP kama ambavyo wengine wamekuwa wakifanya?
Plani hizo zinaweza zikawepo, ila siwezi nikasema hapa. Yeah, yani hata nikifanya iwe kama surprise. Yeah.
Unarudisha mziki kwa sasa hivi kwa hizi ngoma ambazo umeziachia, yani unarudisha fedha unavyotazama wewe?
Ya fedha, yeah. Fedha inarudi.
Changamoto gani ambayo sasa hivi unaiface, unapita unakumbana nayo kwenye harakati zako, unaziona kabisa hii inabidi nifanye juu chini, ni overcome niwe juu zaidi?
Ya si hapa hajalizika wala hatukuomba kwa Mungu labda tuwe hapa. Tunaomba kwa Mungu tufike mbali, kwa tunazidi kupambana, Mungu akibless tutaishi vizuri.
So far sasa unapoangalia game ya Singeli unaionaje? Unaipa miaka mingapi na unadhani itafika wapi? Kwa sababu mwitikio sasa hivi ni mkubwa.
Game ya Singeli naiona mbali kwa sababu zamani ulikuwa unachukuliwa mziki wa wauni, ila sasa hivi mziki tumeubadilisha. Mziki sasa hivi unaona mziki wa Singeli na mziki unaotikisa nchini, nchi zote labda tuseme kwa ujumla. Yeah.
Disco ndo manager wako, si ndio?
Yeah.
Ni management record label au tu ni management ya kawaida, ni manager mmoja, hamna wasanii wengine?
Na sisi tuna crew kabisa, tunapokaa wenyewe tuna crew Tabasamu Brand. Yeah.
Ndio mnasimamia kazi zote.
Yeah.
Na digital mnasimamia nyewe wenyewe.
Yeah, tunasimamia wenyewe.
Digital kuna kidogo kuna kuwaga na utaalamu, unahitajika mtu mtaalamu kidogo wa masuala ya digital. Nyinyi mnao huyo mtu au unafanya tu ile kishikaji kawaida kwanza nitajibrand zenyewe?
Watu tunao na kazi zetu zinaenda kibrandi, tunafanya kazi kibrandi. Yeah.
Mama sasa hivi anaonaje mwanae ambaye sasa hivi yuko on top, anaonekana anazungumzwa kila sehemu? So far mama anazungumza nini au wazazi wanazungumza nini nyumbani?
Wazazi wanaendelea kuniombea dua nifike sehemu ambayo nahitaji kimziki, kimaisha, ya nije kuwasaidia.
Msanii gani wa Singeli ambaye ukimtazama unasema I wish siku moja nifanye naye kazi, pengine naweza nikasogea mahali fulani?
Kwa mimi yani sichagui msanii, mimi mwenza mimi yoyote nafanya naye kazi.
Lakini kuna yule ambaye unasema leo namkubali kinoma, anafanya kazi nzuri.
Kwa wasanii kwa kubali na wakubali wengi, lakini hawezi sasa uona no.
Yeah, labda mablaza international, labda nani Wax, yeah, ndo mablaza wetu.
Mzee wa box sio?
Yeah.
Kuna pressure yote pengine kwenye social network inakuathiri kwenye kazi zako hivi sasa?
Hamna kitu ambacho kinaniasili na sina hofu kwenye mziki, naendelea kupambana.
Negative comment hazikutoe mchezoni?
Hamna.
Pambana.
Yeah.
Sasa kuna kijana ambaye yuko mtaani ana umri kama wako hivyo hivyo, mdogo, na anataka kutoka kwenye game, unamshauri nini wewe?
Kwa kuwa tunataka mziki wa Singeli ufike mbali na watu tupambane, tuzidishe tu kupambana. Yeah.
Una mapambano yaendelee.
Mapambano. Yeah.
Kwenye media vipi, wana support ma DJ nini, hawana zile kona kona bana leta shilingi kadhaa?
Ya kusapoti, wasapoti, wasiangalie labda sehemu hii mtu fulani yoyote asapotiwe. Yeah, anatakiwa kusapotiwa, asapotiwe.
Kuna sehemu ushawahi kupeleka ngoma labda back in days, kipindi cha nyuma, wakakazia kwa sababu nawe chali rudi huko kasome, unajua zile kauli za madj au walinzi magetini.
Mimi sijawahi kusambazaga nyimbo na ndio maana nakwambia yani sijapitia, labda nikwambie labda aso ngumu sana niseme eti labda nawadanganya Watanzania, sijapitia aso hizo kwenye muziki.
Ngumu sana. Management yako ina mchango gani mpaka hapa sasa hivi ulipofikia?
Management ina mchango mkubwa, ina mchango mkubwa, yeah, inachangia vikubwa hadi nimefika hapa. Yeah.
Kuna plani yote ya kwenda labda tofauti na Singeli, kuna aina nyingine ya muziki ambayo unaiweza na ukaifanya kwa ubora mkubwa?
Mimi naimba muziki wowote. Mimi muziki wote nafanya, ila tu Singeli imenikuta kwa kipindi hiki.
Ila muziki wote unafanya na unaweza kuupeleka.
Yeah. Yeah.
Kwa hivi sasa ukitazama ndio unavyoishi mtaani, unaishije na watu? Kwa sababu sasa hivi maisha yamebadilika. Zamani ulikuwa unaweza kutoka kwenda mtaani ukachukua miogo ukarudi ukakaa mbele za watu ukala, lakini sasa hivi maisha yakoje mtaani? Mtaa unazungumza nini na unaishije mtaani kama superstar?
Mtaani labda wanione labda muda labda nje kuna kiwanja chetu cha nje pale, huwa jioni nafanya fanya mazoezi.
Kuna kitu kimebadilika labda kimaisha pengine, yani labda ulivyokuwa unaishi zamani na sasa hivi ulivyotoka kwenye muziki imekuwa tofauti.
Yeah, mambo yamebadilika na kwani kuniona so kama zamani. Yeah.
Sio kama zamani.
Yeah. So kama zamani.
Yani kiaje sio kama zamani? Zamani ulikuwa unaonekanaje na sasa hivi unaonekanaje?
Sasa zamani si muda wote tupo wote. Muda wote mimi nawaza muziki sasa hivi. Kwa hiyo mimi ukanikalisha chini tuanze kupiga story.
Singeli waga inahusishwa na wauni, na watu wengi wakiona mtu anaimba Singeli wanaamini atakuwa aidha anatumia bangi au pombe nini, lakini wewe unazungumzaje na ilikuwaje rahisi kwa convince watu kwamba bana Singeli sio nini muziki mzuri?
Singeli muziki wa uno ulikuwa ni zamani, ila sasa hivi hamna, so mtu mzima so mtoto wote wanacheza singeli, wanaimba singeli. Yeah.
Yani ilikuwa rahisi kuwaaminisha hivyo mtaa, kwa sababu unajua zamani ulikuwa ukiona anaimba akakwambia bana rudi shule bana, mtoto mafani bado mdogo sana, kwa nini kwa maana mwanamuziki.
Na sisi wenyewe kwanza ukiangalia na uimbaji wenyewe tunavyoimba singeli, singeli imebadilika. So singeli makelele tena, ni singeli nanu, yani feeling, mtu kikaa mwenyewe ukisikiliza unasema kweli hapo.
Mimi nimeanza kusikia kwenye Salio, ndio nilianza kukuona kwa mara kwanza kwenye challenge za TikTok wapi, nikagundua kumbe mshikaji ana kipaji. Kabla ya Salio kuna nyumba nyingine labda nyuma ulikuwa umeshawahi kuziachia na zikawa zinafanya vizuri
Yeah, nishaachia ngoma
kama hivi
Tajiri, DX, yeah.
ndio ikafanya vizuri.
Yeah.
Sasa akitokea mtu leo hii akwambia bana Chali uachane na mambo ya muziki haya, tukurudishe skuli, sababu ukiangalia bado Chali kweli miaka 20 bado mdogo. Wewe unaweza kuachana na game ukarudi kwenye mambo ya school labda.
Game kuachana nao hiyo itakuwa ni uongo. Labda tu nafanya mambo ya school, baadaye labda nitafanya ya kitu niipendacho.
Kitu gani ambacho natamani kuzungumza sana na Watanzania ambao wanakusupport, wanaona kazi zako, wanataka kuambia nini ili kuendelea kumuona Sergeant huyu huyu kwenye muziki kwa miaka mingi zaidi?
Wanaopenda kusapoti mziki mzuri, wasopenda mziki mzuri nao pia labda wanipe sikio labda kidogo.
Natamani kuiona Singeli inaenda mbali kimataifa, si ndio?
Yeah.
Lakini nowadays kuna team, sijui team nani, team nani. Unadhani hizi team zinasaidia kujenga muziki wetu wa Singeli ambao tunaona ndo kama ni sura ya muziki wa Tanzania kwa sasa?
Hizo timu nani zinakuwa hazijengi kwa sababu sisi wote ni watu wa kuhustle, watu wa hustling. Kwa hiyo tunakuwa tunatuvunja sisi moyo. Nga mimi timu nani, mimi timu gani? Wote tunasupport muziki wa Singeli ufike mbali. Yeah, hamna mtu ambaye anasema eti oh, Sio mimi nataka niende mwenyewe. Yeah, wote tunafanya muziki na tu support ufike sehemu. Yeah.
Na unadhani pengine our brothers wengine tumeona wanazungumzia brothers kabisa, brothers wengine nao kwenye game mnazungumza nao kuhusiana na hatima yenu ya muziki, kwa sababu pengine wao ndo wanachochea hizi mambo za kutengeneza timu.
Yeah. Naona nashangaa mablaza wakubwa, watu wakubwa wananiataki mimi, wanasema oh, sijui kuimba, sijui vipi. Inakuwa ileti picha nzuri ukiangalia na umri wangu. Yaani wanakuwa wananikatisha mimi sasa tamaa ya kufanya muziki.
Inakukata ile kiasi fulani, yani kwenye kutoa nyimbo lako pengine labda unakuwa unajishtukia muda fulani.
Yeah.
Na manager sana kuwekaje sawa, au nani ambaye anakusaidia kwenye kukuweka sawa, kukuondoa kwenye hizo pressure za mitandao ya kijamii?
Na kwa kuwa mwenyewe nimepitia hasa kunakuwa naona mambo ya kawaida sana. Nachukulia kawaida sana. Yeah.
Au mabrothers wengine ambao unasema mabrothers zenu wanaongea nao, pengine labda walishawahi kupigia simu kujua kwa nini wanaongea hivyo, ukawauliza bana bro, kwa nini unaongea hivyo wakati wote tunapambania ugali mmoja, tunapambania kubadilisha historia za maisha ya familia zetu.
Yeah.
Ulishawahi kuwauliza labda ukawapigia simu au una plan ya kuwapigia?
Hapana. Yeah.
Kwa nini?
Sina beef na mtu.
Una beef na mtu anayekupenda na anayekuchukia fresh.
Yeah. Nipende. Na support ya support, ya support sawa.
Kidena ni msanii wa namna gani? Tumeona collab yako sasa hivi inaenda vizuri sana.
Yeah, Kidena ni braza yangu kabisa. Naishi naye vizuri kabisa. Yeah.
Barobaro ni brother yako pia?
Na yani mimi wasanii wote hamna mwenye niloko na tofauti naye. Wote mablaza zangu na heshimu na niheshimu. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Bwana, moja la mwisho bwana, Dogo Sajent, kuna rumors sasa hivi kote mitandaoni watu wanakulinganisha sana
Shukrani. Yeah. Yeah.
na ambayo unazungumzia.
Yeah.
Hii unaweza kuzungumza, unaona mambo yamekuwa mengi sana. Ukisoma baadhi ya comment kwenye page yake ya TikTok pamoja na Instagram, mara nyingi huwa wanapitia huko, unaona comment ambazo kuna watu kama wanaonyesha kwamba wapo ambao wanasupport kitu ambacho wanafanya, lakini wapo ambao wanaonyesha kwamba hii wewe unaichukuliaje hizi vitu vipo vikilinganishwa na mwenzako ambao mliwahi kutengeneza nyimbo moja na mliwahi kukaa pamoja.
Yeah, yeah. Maana nikasema kwamba mablaza wanaosapoti mziki mzuri, kwa sababu na sisi tunataka Singeli ifike sehemu fulani na sio kushindana. Kwa hiyo wanaosapoti mziki mzuri watusapoti. Yeah.
Nimesikia kuna nyimbo ambayo imetoka juzi ya Paten ya Zuchu.
Yeah. Yeah.
Nadhani umeisikia na kwa upande wako labda unaweza kuizungumzia.
Ngoma ni kubwa na ngoma ni kali, kwa hiyo tuzidishe tu mapambano. Yeah.
Ile ngoma nishawahi kuiona mmeifanya 5 Select pamoja. Hamkushirikiana kwenye kuiandika kweli? Mimi nimeiona clip yake juzi kati 5 Select.
Hapana, sikushirikiana naye ngoma yake.
Ya kwake.
Yeah. Nilikuwa naimba tu naye kama mshikaji wangu kwa sababu naijua, maana nikanaimba.
Lakini kuna ngoma zingine ambazo labda mlishawahi kufanya pamoja, zipo tu ndani getoni, hazina plan ya kutoka.
Hapana, sio kufanya naye ngoma nyingine tofauti na Salio.
Basi.
Yeah.
Nataka kupata bahati ya kufanya na mtu wa wasanii. Wewe ni msanii gani ambao unatamani na itokee bahati leo hii tumuone Dogo Sajent akiwa na moja kati ya star mkubwa katika Bongo Flava Tanzania?
Yoyote tu mimi siangalii msanii yoyote tu, mimi atakayenitaka kunishika mkono anishike. Yeah.
Bana, shukrani.
Mawasiliano na mwanao sasa hivi hakuna kabisa.
Nilimtafuta juzi, naona simu yangu akakata. Yeah.
Napokea.
Yeah.
Ila huko peace roll.
Niko peace, mimi sina ugomvi na mtu.